ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu Waislam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, kwanza nitapenda kukufikishieni salamu za ndugu zenu Waislamu kutoka katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, na tunakukaribisheni nanyi katika mji wetu wa Bujumbura, karibuni. Watukufu Waislamu, fa fi sanati sadisati min alhijrati nabawiyya, ilikuwa ni katika mwaka wa 6 tangia mtume kuhama kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madinatil Munawwara. Pindi Rasul sallallahu alayhi wasallam kharaja Rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu mutawajjihuna ila Makkata almukarramati lilumra, wakati Rasul sallallahu alayhi wasallam pamoja na kikosi cha masahaba wanaelekea katika mji wa Makkah al-Mukarrama kwenda kufanya ibada ya umra. Watukufu Islam, indama alimat Quraishun bi amri rasuli sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, Makuraish walipopata habari kwamba nabii yuko njiani anakuja pamoja na maswahaba zake, qarrarat man'ahum, Makuraish wakachukua uamuzi wa kumziwia mtume pamoja na maswahaba. Rasul akamchagua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, nenda kawafahamishe kwamba sisi hatujaja kwa sura mbaya wala hatuna nia mbaya wala nia ya vita, la, tumekuja tu kutekeleza ibada ya umra. Uthman ibn Affan alipofika katika mji wa Makka akapokelewa, akaambiwa ruhusa hakuna, lakini kwako ruhusa yuko wewe peke yako, ukitaka kufanya ibadati zote fanya, lakini mtume na maswahaba wengine hakuna ruhusa. Uthman akakataa ofa hiyo, watukufu Waislamu, na akawa ameziwiliwa kidogo katika mji wa Makka.
Habari ikaja kinyume kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kutila Uthman, kwamba Uthman kauliwa, wamemuua Uthman. Rasul alibadilika usoni watukufu Islam, akawaelekea maswahaba zake takriban kikosi cha watu 1400 au 1500, akawaambia, mmesikia ripoti imetoka Maka kwamba Uthman kauliwa, tunaingia Maka kwa hali na mali. Maswahaba ndugu zangu, bila maandalizi, bila silaha, hawakuja na nia ya vita, walikuwa tayari kumpa mkono mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wasapoti. Wakafanya bai'a tahta shajara, chini ya mti, kwamba tuko tayari tutaingia sisi. Kabla hawajachukua maamuzi ya kuingia Maka, habari ya pili ikafika ya kwamba Uthman ibn Affan mzima. Nakusudia nini ndugu zangu katika utangulizi huu? Sijakusudia kuzungumzia habari hii, lakini sikiliza kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Fath aya ya 18 takriban. Allah anasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Aya hii ndugu zangu ndio inatufungulia hutuba yetu ya leo. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kwa uhakika Allah anamwambia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa uhakika Allah amewaridhia waumini, amewaridhia waaminifu. Idh yubayi'unaka tahta shajara, walivyokupa mkono wa bai wakala kiapo chini ya mti ya kwamba hawatokimbia. Allah anasema fa'alima ma fi qulubihim. Ndio kisomo hicho ndugu zangu Waislamu. Allah anatangaza kwamba alijua kilichokuwa ndani ya nafsi za kile kikosi cha maswahaba, alielewa ukweli uliokuwa umejificha ndani ya nafsi za maswahaba, kwamba wanampa ahadi mtume, wako tayari kwenda kupambana na hakuna hata mmoja atakimbia. Allah anayaona hayo ndani ya nafsi. Kuna ujumbe mzito ndugu zangu Waislamu, ya kwamba Muislamu kukaa unafikiria hicho kitu kwamba Allah anaona kilichojificha ndani ya nafsi yako. Fa'alima ma fi qulubihim, baada ya kuyajua Allah kwa kuwa alikuwa anayajua hayo, akatoa malipo. Malipo ya kwanza mwanzo wa aya, laqad radiyallah, Allah akawa amewaridhia. Kisha malipo ya pili kathibitisha kwamba ni waaminifu, anil mu'minin. Malipo ya tatu Allah tabaraka wa taala fa anzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu ndani ya nafsi za maswahaba. Wa athabahum, malipo nambari 4, na akawapa malipo ya fathan qariba, ufunguzi wa mji wa Maka katika siku za usoni. Watukufu wa Islam, kisomo ambacho tunazungumzia leo, qulubun lam yastati' ramadanu an yuharrikaha. Kisomo changu ndugu zangu Waislamu, tumepita, tumetoka, ni siku za usoni tu, tumetoka katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, lakini utashangaa kwamba zilipita roho ndani ya mwezi wa Ramadhan, wallahi, na mazuri ya mwezi wa Ramadhan na baraka za mwezi wa Ramadhan, Ramadhani ilishindwa kutikisa roho za baadhi yetu. Kuna roho hazikutikisika, kuna roho hazikutetereka, waja wa Allah. Ibadallah, araaita abdan akramahu Allahu tabaraka wa taala bi 29 yawman min shahri almubarak. Hebu fikiria ndugu yangu Muislam, kiumbe Muislam, Allah amemkirimu masiku 29 ya kudiriki mwezi wa Ramadhan, siku 29 ndani ya mwezi wa baraka. Walam yughfar la, Kharaja min Ramadan walam yughfar la, lakini pamoja na hivyo masiku 29 yote yamemiminika, yamemalizika, hajapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Hizi roho ndugu zangu Waislamu ni za sampuli gani? Aina gani ya roho hizi ndugu zangu Waislamu? Masiku 29 ya Ramadan. Ramadan shahrun futihat fihi abwabu rahma, futihat fihi abwabu sama, futihat fihi abwabu aljanna. Ramadan, Allah kwa mazuri aliyoweka ndani ya mwezi kafungua milango ya huruma wake, unateremka usiku na mchana, kafungua milango ya mbingu, anasubiri dua yangu na dua yako, ameikosa. Anafungua milango ya pepo kwa ajili yetu, sina uovu wetu. Allah anafungua hiyo milango yote, lakini kuna roho pamoja yote hazikutikisika, roho hazikutikisika. Programu yao ilibaki ni ile ile tu, mpira kwenda mbele. Usishangai wallahi, mtu akubadilika kabisa, bali ilifikia mwezi wa Ramadhan, Muislamu anaacha tarawih, anaacha swala tarawih kwa ajili ya mpira. Qulubun, kuna roho hazikutikiswa na mwezi wa Ramadhan, hazikutikisika ndugu zangu Waislamu, mpaka mwezi wa Ramadhan tunasema si Wafaransa ni disqualification. Yani kuna roho ndani ya mwezi wa Ramadhan Allah aliziweka pembeni, hazifai, haufai. Vijana wananyanyua vyuma, lakini kuvumilia rakaa mbili za Ramadhan. Wangapi tarawih rakaa ya mbili za mwanzo, imamu akitoa salamu kwenye rakaa ya nne, watu wanasimama kutoka nje kama kwamba kuna mashindano. Mnakwenda wapi? Kuna roho Ramadhan haikutikisa, iligonga ukuta. Watukufu wa Islam, Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nikaisahisha Al-Albani rahimahullah, nachukua sehemu ndogo tu, raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu, ameangukia pua, ameangamia, limechafuka pua lake kwa kuanguka kwa matope, limechafuka. Man hum ya Rasulallah, ni kina nani hao? Khaba wa khasira, huyo kwa kweli amefeli na amepata hasara. Rasul akasema man adraka Ramadan, Muislamu ambaye ameipata neema ya kupita katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadan. Ramadhani yote ikaenda, siku ya kwanza, ya pili, mpaka laidi, walam yughfar lah, hajapata msamaha wa Allah. Ma hadha? Kuna nini ndugu zangu? Mimi usinilaumu, lakini zungumza na nafsi yako na utajiona wewe mwenyewe leo. Maana baada ya Ramadhan ile ile siku ya Laidi, wako ambao walijitangaza kwamba hawa wako disqualifié, wametupwa pembeni kabisa. Kuanzia mwezi wa Ramadhan mtu aliacha zinaa kimwili, lakini roho yake iliendelea. Hata mawasiliano na wanaoitwa atini, wapenzi wake, yaliendelea. Mtu aliacha pombe kimwili, lakini roho iliendelea. Hata jamaa zake kwenye baa huko anawapa bishara, wana siku zinakwenda tutaonana. Aliingia msikitini, lakini leo hayuko. Yule mzinifu hivi tunazungumza, usishangai kesha rudi alikokuwa. Yule mlevi kesha rudi alikokuwa. Matayari kuswala, nyumba ya Allah ameshaikimbia. Ramadhani haikutikisa hizo roho. Ramadhani imeshindwa kutikisa hizo roho. Wallahi, na huyu mwezi ndugu zangu Waislamu, huyu mwezi Allah anakupa Ramadhanan kamila, mwezi mzima wa Ramadhan. Ramadhani inaondoka, usishangai hakuwa katika wale ambao ni utaqau minan nar, hakutengwa mbali na moto wa Jahannam. Ramadhani yote inaondoka, hakuwa katika wale ambao wametengwa mbali na moto wa Jahannam. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema hadithun sahih, man sama yawman fi sabilillah Zahzaha Allahu wajhahu, riwaya kwanza, baada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa, atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, yauman wahida, siku moja, nifate vizuri, siku moja tu kwa ajili ya Allah, Allah anautenga mbali uso wake na moto wa Jahannam, mwendo wa kutembea miaka 70,000, yauman wahida min ghairi Ramadan, siku moja ambayo ni nje ya mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Fama baluka biman sama Ramadhana 29 yauman, unasemaje Muislam kafunga siku 29 za mwezi wa baraka wa Ramadhan, hajatolewa katika orodha hiyo. Kama kwamba kila siku Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahihi kasalisha Albani, sendi mbali maana ninachunga muda watukufu wa Islam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi inda kulli fitrin utaqa, halafu inakuja taakidi wa dhalika fi kulli lailatin. Haya maneno yanatia uchungu ndugu zangu, kwamba Allah kila siku katika mwezi wa baraka, ule wakati wa kulaftari, kama kwamba anamuita malaika, yuko na daftari ndani yake mna majina ya watu ambao kama wangelikufa kabla ya Ramadhan walikuwa ni watu wa kwenda motoni. Lakini wallahi kwa baraka za mwezi wa Ramadhan, kwa mazuri ya mwezi wa Ramadhan, Allah anamwambia fulani mtoto wa fulani ondoa katika hiyo orodha, fulani mtoto wa fulani muondoe katika hiyo orodha, fulani mtoto wa fulani muondoe katika orodha, lakini jina lako limeshindikana. Wadhalika fi kulli lailatin, takidi Allah anayafanya kila siku mwezi mzima, majina yanaondolewa. Malaika wanashangaa, mbona hili jina liko karibu, Allah unaliruka. Faalima ma fi qulubihim, Allah alielewa vinayojificha, kile walichoficha ndani ya nafsi zao. Wameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini wako nje ya mwezi wa Ramadhani. Nafsi, ndugu zangu Waislamu, zimeshindikana, hata Ramadhani imeshindwa kuzitikisa. Allah akasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Sikiliza maneno, fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allahu akbar. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, kisha roho zenu zikawa ngumu baada ya haya. Fahiya kalhijara, tashbihi hiyo kama zikawa ni mfano wa mawe, au ashaddu qaswa, au zaidi ya mawe. Ili kutodhulumu mawe, Allah katupa sura kwa kuwa yako mawe ambayo ndani yake yanabubuji maji, yako mengine yanapasuka kabisa, maji yanatoka ndani yake, yako mengine mawe yanaporomoka kutoka juu ya mlima mpaka chini, min khashyatillah, kwa kumwogopa Allah. Lakini roho yako imeshindikana. Unashangaa, usishangai leo ndo umerudi msikitini. Tunao hawa Waislamu, tunao hawa Waislamu leo ndo amerudi msikitini. Ramadhani baada ya kumalizika ile ile siku ya laidi, breki ya kwanza kwenye michezo, breki ya kwanza kwenye mziki, breki ya kwanza kwenye maasi. Waliokuwa wanaishi kwa uzinifu wanapigiana masimu, wanarejeana. Watukufu wa Islam, Ramadhan siku 30 wallahi zinamalizika, hakuna msamaha wa Allah. Limadha? Katika surati Tauba kuna aya nzito ndugu zangu Waislamu. Allah anazungumzia kuhusu habari za wanafiki. Sisi tunatoa tu faida ndani yake. Naam ndugu zangu, Allah anasema lau aradu al-khuruja la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum.
Kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idina. Allah tabaraka wa taala anasema katika vita mojawapo, Mtume anasikitika kuona kuna watu wengi na maswahaba wanasikitika hawakushiriki vita. Allah akawaambia lau aradu lkhuruja la aaddu lahu udda, kama wangekuwa na moyo wa kutaka kutoka kwenda kupigania dini ya Allah wangeyafanya maandalizi. Walakini istidraki hiyo, kariha Allahum bi'athahum, Allah hakutaka hao watu watoke washiriki katika vita. Kuna watu Allah anatazama roho yako, unaingia Ramadhani we ni yule yule, programu zako ni zile zile, nia yako ni ile ile. Allah anakuweka pembeni. Fathabatahum, wanakuwa watu wazito. Watu wanashinda Ramadhani nzima ilikuwa ni kulala msikitini. Ati kuna hadithi inasema naumu saimi ibadatun, hadithun dhaif, haina nafasi. Ramadhani sio mwezi wa kulala. Lakini kuna watu wako disqualifié, wametupwa pembeni. Ramadhani yeye ilikuwa ni kushinda na njaa. Kam min saimin laisa lahu min siyamihi illa al-atash. Ni wangapi katika wenye kufunga hawakuambukia katika swaumu zao isipokuwa ilikuwa ni njaa. Kwa hivyo waliingia Ramadhani hawana maandalizi, kaingia tu hivyo hivyo tu Ramadhani, kama vile msimu umekuja, basi amejikalia zake hivyo hivyo, ameendelea hivyo hivyo mpaka Ramadhani inaondoka, ni yule yule, hakuna mabadiliko ndani ya programu za maisha yake. Ramadhani haikumshtua, Ramadhani haikumuonyesha chochote. Watukufu wa Islam, hizi ni dalili katika dalili za kuangamia. Hizi ni dalili katika dalili za kuangamia. Jitazame ndugu yangu Muislam, baada ya Ramadhani ukoje? Halafu utaipa nafsi yako majibu. Ramadhani kweli ilikushtua? Moyo wako uliyumba? Moyo wako ulishtuka? Moyo wako ulilainika? Moyo wako uliwaidhika? Jitazame jinsi ulivyo leo. Leo ukoje Muislam? Ramadhani ilikuachia nini? Na malengo la'allakum tattaqun, ili mfikie ngazi na daraja kumcha Allah. Ulifikia hiyo ngazi au ndo umeteremka asfala asafilina, umerudi chini ya waliokuwa chini, umekuwa muovu zaidi kuliko hata mbele? Ndio wallahi, siku ya laidi uliovuruga ile siku yao, mwezi mzima ibada wameifanya, ile ile siku ya laidi mtu anarudi katika maasi. Unamshangaa huyu Muislamu ametoka Ramadhani au alikuwa ameikaa itikafu, amejibana, amejibarizi sehemu, anafanya mazoezi ya kurudi katika maasi. Yani Ramadhani ilikuwa inakupa mazoezi ya kurudi katika maasi kweli? Ndugu yangu Muislamu, watukufu Waislamu, tumuogope Allah. Ujumbe wangu, itazame nafsi yako, maana ziko nyoyo ambazo Ramadhani haikuzitikisa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kumalizia, waja wa Allah, pata huyu mfano wa hikma. Wanaeleza watu wa hikma ya kwamba kijana mmoja alikuwa anaishi katika maisha ya ufakiri, kwa maana ya ufakiri. Kazi yake ni kuwalimia watu wengine, anapata ingalao kidogo. Siku moja yuko analima, yuko shambani, kapiga jembe ndani ya ardhi, jembe likashindikana kutoka. Katumia nguvu zake zote alivyokokota kwa nguvu, kumbe pana kijitafari pale, kuinua hivi kipande cha tafari cha dhahabu. Dhahabu. Maisha ya mwanadamu, fikra zinabadilika, min alfaqri ila alghina, tayari ameshakuwa tajiri, tayari fikra zinabadilika.
Akatizama ile dhahabu, hakuna mwenye ana uwezo wa kutoa pesa kama vile hizi thamani ya dhahabu hii ila mfalme tu. Na nguo zake chafu na jembe lake katupa pembeni, kaondoka mpaka nyumbani kwa mfalme. Alipofika mlangoni, majeshi wakamtazama, wakamwambia wewe hustahili kuonana na mfalme. Akamwambia jamani, msinidharau, hamjui mimi niko kitu gani na kitu gani hapa. Basi alivyoingia mbele ya mfalme, akaiweka ile dhahabu mbele yake. Mfalme akaitazama akamwambia, hata mimi kwa kweli sina pesa ya kukulipa, lakini nitafungua milango ya kasri, tunaita sisi palais presidentiel, milango ya kasri yote ya nyumba ya mfalme, Palais Royal, milango ya nyumba ya mfalme. Unaruhusiwa kuingia chumba chochote kile, chochote utachopenda chukua, ni haki yako. Kikikushinda ita polisi wakusaidie, waweke nje, peleka. Kafungua mlango wa kwanza, amejikuta ametokea mafigani. Nyama ya kuku, ya bata, ya njiwa, ya mbuzi, ng'ombe na nini, vitu tofauti. Bismillah, anaviona, sema wallahi nilikuwa na miaka nyama ya kuku sili kwanza hapa. Lakini mfalme akamwambia, mkataba wetu nakupa masaa haya matatu, wewe umemaliza kukusanya unachokitaka. Majeshi wako karibu yako, waambie waweke, nataka hichi, wanaweka nje. Yeye alivyoingia pale, ndugu zangu, akateremkia kwenye nyama za kuku, ya bata, akatumia takriban dakika 45 zimekatika, yeye yuko pale pale tu. Mfalme akatuma polisi, kamzindueni ule kijana, aambie muda unakwenda. Wakaja akaambia kijana muda unakwenda, akaambia jamani, samahani, kwani mimi nimewapa nimeweka kazi ya kunichunga, niacheni. Mfalme akaambia mwache. Kafungua mlango wa pili, fasi ya vipodozi vya mfalme, kioo kabambi huo kinaenea ukuta mzima. Akaanza kujitazama, anageuka, anaruka, anacheza, anacheka, anakunja sura. Saa zinakwenda tu, wanakuja kumkumbusha kijana, we tizama malengo, ati bana niacheni bwana, hii fursa ningeipata lini mimi? Kafungua chumba cha tatu kwenye vijakazi wa mfalme, mabinti wamevaa nguo za uchi. Akamwambia, mmesikia tangazo la mfalme? Akamwambia ndiyo. Chagua unayemtaka, nafanya unachokitaka. Basi akachagua aliyowataka na akafanya aliyoyataka. Masaa yanakwenda, wanakuja kumwambia bwana, panabaki dakika 5. Anashtuka. Lakini mfalme kwa huruma amekuongeza nyingine lisali zima kabisa, endelee kusanya. Kafungua chumba kingine, katokea chumbani kwa mfalme, fasi analala. Kitanda ndugu zangu kabambi kimeenea. Jamaa katazama, ati wallahi la, kuna watu wana raha mwa hii dunia. Kaisabia 1, 2, 3, akaruka juu ya kitanda. Kitanda kikaanza kuzunguka, kinazunguka, kinamzungusha. Te wallahi kuna maraha. Usingizi ukampitia. Lile lisali kamalizika, mfalme akamwongeza nyingine, ikamalizika. Akawaambia nendeni muamshe, mwambie nampa dakika 30 ndio za mwisho hizo. Wakenda kwa muamsha, ambia bana wewe umepewa dakika 30. Angalia, tizama makusudio yako. Akaambia jamani niacheni, ona na kitanda kama vile hichi ningeilala kwa siku gani mimi? Niache jamani, bado usingizi ungali mwingi. Kapiga usingizi mpaka na saa za nyongeza zikamalizika. Mfalme akatoa amri, mwambieni atoke nje. Jamaa akatoka kama alivyoingia. Dhahabu imekwenda, hata senti 10, hata noti ya 100 hakutoka nayo. Sasa anafika nje ndo fahamu inarudi. Sasa kwani hivi ndo mambo yamekwisha? Akamwambia tayari amekwisha. Watukufu Islam, watu wa hikma wanatupa mifano kama vile hii, hawakusudii mifano hii, lakini wananikusudia mimi na wewe. Uliingiaje katika mwezi wa Ramadhan na ulitokaje katika mwezi wa Ramadhan? Jitazame ndugu yangu Muislam, jitazame. Wallahu yuridu an yatuba alaihim, Allah anataka atoe msamaha wake kwa waja. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan adhima, Allah anataka tutubie kwake. Na ni fursa ndugu zangu, hata kama tumevuruga mengi, Mola wetu ni Mola mlezi, Mola wetu ni Mola wa huruma.
Tumia hii fursa ndugu yangu ya kuzungumza na Allah hapa hapa msikitini, mwambie Allah, nimeyafanya makosa, lakini Allah narejea kwako. Allah wallahi utamkuta ni Ghafura Rahima, mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Hatuna budi ndugu zangu Waislamu kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.